A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Thumma as-salatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumerejea tena katika kipindi chetu kitukufu ambacho lengo lake ni kuendelea kukumbushana kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa tupo ndani ya kusherehekea mnasaba wa kuzaliwa kwake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja katika Qur'ani pale aliposema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na kwa hakika hatukukutuma wewe isipokuwa kuwa ni rehma kwa watu wote ama ulimwengu mzima. Na rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunaipata pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kitabu ambacho kitabu hicho kinawatoa watu katika upotofu na katika zile kufuru ambazo walikuwa wakizifanya, ila siratil azizil hamid, na vile vile kuwaweka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa madhubuti. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kwa kuwa tumo ndani ya mnasaba wa kusherehekea kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hapana budi tuweze kutoa baadhi ya nasaha mbili ili tuweze kusherehekea sherehe hii vizuri na tuweze kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwanzo ambalo inatakiwa tuwe nalo makini basi ni kujichunga na kila aina ambayo itakuwa inamughadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kuna watu wengine huenda wakatumia fursa hii kuwa ni katika fursa moja kufanya maasi na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kujiepusha kuchanganyikana baina ya jinsia mbili tofauti, kwani jambo hili huenda likapelekea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuchukua tahadhari ya katika mavazi, yani kuwavisha watoto wetu, basi tuwavishe nguo zile ambazo zenye heshima na zenye maadili mema, kwani tukifanya hivi tutakuwa tumeweza kutimiza lile lengo moja la ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika nimetumwa kwa ajili ya kurekebisha na kuweka sawa maadili yaliyo mema. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tuwatakie ihtifali njema ya kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake wema, tuweze kupata radhi zake, na vile vile tuwe miongoni mwa wale ambao atakaowaingiza katika pepo yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.